Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awwalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu wa ta'ala zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale aliposema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, innaka la'ala khulqin adhim, kwamba ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam unazo tabia njema sana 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 sana. Hakuna kiumbe ambaye ataweza kufikia tabia njema na sifa njema ulizonazo wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu yangu, leo tena ni kwa mara nyingine tunakuja kuonana na kupiana mambo makubwa kabisa kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Ama leo tutaongelea alghul, tutaongelea matatizo ambayo yanayopatikana katika majumba ya watu, matatizo ambayo shida ambazo zinazopatikana katika majumba ya watu. Yapo majumba ya watu yana mitihani ya aina mbalimbali. Yapo majumba ya watu yana makelele ndani ya nyumba zao. Wakati wa usiku wa manane katika sahari ile watu wamelala, lakini kunakuwa kuna matatizo aina kadha wa kadha. Zipo nyumba ambazo watu wamelala, unasikia maongezi ya watu wakiongea, edha ni ndani kwako chumbani, edha ni katika vyumba vya watoto wako, edha ni katika sitting room, lakini ukienda kuwatafuta watu hao huwaoni. Lakini pia yapo matatizo mengine, waweza kusikia michakato ya nyayo zikitembea ndani ya nyumba, na ukienda kumtafuta huyo ambaye anayefanya michakato ya namna hiyo akitembea katika nyumba yako humuoni mtu huyo. Lakini pia waweza kuona vivuli vya aina mbalimbali vikikatiza hapa na pale, huku na kule, lakini ukiangalia mtu mwenyewe humuoni. Hili ni tatizo lililokuwa kubwa kabisa ambalo limezagaa katika majumba yetu, na ninaamini kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala, insha Allah mambo haya yataenda kuondoka kama tutaweza kushikamana kwa pamoja na kuweza kufuata utaratibu huu ambao nitakaweza kueleza kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja atalala salama katika nyumba yake bila kuwa na kusumbuliwa na tatizo lolote lile. Kumbuka Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameeleza katika Suratu Nabai baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, anasema waja'alna naumakum subata, kwamba tumejalia usingizi wenu uwe ni starehe. Sasa ikiwa kama usingizi unakosa starehe, usingizi unaingiwa na bughdha ndani yake, usingizi unaingiwa na magomvi na makelele na shida ndani ya usingizi huo, usingizi huo utakosa starehe, kama jinsi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyoeleza katika kitabu chake kitukufu kwamba mwanadamu inapofika usiku inabidi apate usingizi, na usingizi huo kwake ni starehe, ni utulivu. Kuna baadhi ya viungo vingi sana vinapata utulivu na vinapata kupumzika kutokana na shughuli nyingi sana anazozifanya mwanadamu huyo kutwa nzima katika maisha yake. Ama ndugu yangu, leo hii nitakupa kisa kimoja ambacho katika kisa hiki yafaa kuzingatia na kujijua ni namna gani matatizo haya na wewe yanaweza yakakukuta. Kumbuka habari hizi fanya marejeo katika kitabu hiki kinachoitwa Hayatul Hayawanul Kubra au Hayatul Hayawani al-Kubra. Kitabu hiki kimeeleza habari hii ambayo leo hii nataka nikufikishie ewe ndugu yangu mpendwa wangu katika imani yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ama kisa hiki kinaanza namna hii ilivyo, na wewe kisikilize, niazime masikio yako ili uweze kuona namna gani mitihani hii ilianza kupatikana toka enzi na enzi, na zama hizi ndio yameshamiri zaidi. Na wewe angalia nyumba yako unaishi vipi, nyumba yako ina mitihani gani, usiku wako unapolala kunakuwa na mitihani gani ndani ya nyumba yako, na kama mitihani hiyo itakuwa inaendana sambamba na mtihani kama huu, basi insha Allah jitahidi uchukue tahadhari mapema, uchukue jitihada ya kuweza kuiondosha au na kuondosha mitihani hiyo kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ama kisa hiki kinaanza kwa kusema rawa al-Baihaqi, imetolewa au imepokelewa na al-Baihaqi an Abi Dujana, kutoka kwa Aba Dujana. Abi Dujana. Aba Dujana anaelezea, ambaye yeye huyu Aba Dujana ni ismul kuni, lakini jina lake lenyewe anaitwa Simak ibn Kharsha, anaitwa Simak ibn Kharsha. Huyu Simak ibn Kharsha qal, amesema, ameeleza maneno haya, anasema shakautu ila nabii sallallahu alayhi wasallama, nilikwenda kumshtakia bwana mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, anni nimtu fi firashi, kwamba mimi nimelala katika nyumba yangu, nimelala katika godoro langu, nimelala katika kitanda changu. Fasamaitu sarira kasariri alruhi, nikasikia sarira, manyenze yakipiga makelele ndani ya nyumba yangu, vinyenze vikipiga kwa nguvu sana, yani sauti yake ikawa inanikera ndani ya usiku wa manane, mimi nikiwa katika kitanda changu nikiwa nimelala. Kwa hiyo anasema wadawiya kadawiyi nahal, lakini pia nikawa nasikia mivumo ikivuma ndani ya nyumba yangu usiku wa manane, ikivuma mvumo sawa na mvumo wa nyuki unavyopita pahala fulani. Kwa hiyo milio hiyo na sauti hizo zikawa zikisikika ndani ya nyumba yake. Kumbuka maneno haya ni Abi Dujana au Aba Dujana akimwelezea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Anasema walamaa kalamaa albarq, lakini pia akawa anaona metometo ya mioto, miare ya mioto ikiwaka na kuzima, ikiwaka na kuzima usiku huo wa manane, mimetometo kana kwamba ni mmeto wa radi jinsi unavyometameta. Haya yalikuwa akitokea katika nyumba ya Aba Dujana au kwa jina lingine anaitwa Simak ibn Kharshat. Kwa hiyo hayo alivyokuwa akisema, anasema faraatu rasi fa idha ana bidhilli aswad ya'lu wa yatlu fi sahni dari. Anasema nikaamka katika kitanda changu, nilipoamka katika kitanda changu nikaenda kufuata kule kunakotoka hizo kelele, kunakotoka hiyo milio ya vinyenze, kunakotoka huo mlio sawasawa na mvumo wa nyuki unaopita pahala fulani. Akasema nikatoka katika kitanda changu nikaenda kuangalia kuna nini katika nyumba yangu. Leo nyumba yangu imepatwa na shida gani? Mbona kuna milio ya ajabu ajabu? Mbona kuna vitu vya ajabu ajabu? Alipotoka katika kitanda chake na alipoenda kutazama, akasema akaona kivuli, kivuli cheusi, kivuli kilichokuwa kifupi, lakini kifupi hicho kinazidi kuwa kivuli kirefu kirefu, kinarefuka kinarefuka mpaka kikafika katika dari ya nyumba yake, nyumba ya Abu Dujana au Aba Dujana. Anasema famasastu jilduhu, akaenda akakisogelea kile kivuli na akaenda kukishika kile kivuli. Alipokishika kile kivuli akahisi mkono wake ukaleta hisia kwamba kile kivuli sio kivuli tena, bali ni kiumbe ambacho kimeingia ndani ya nyumba yake, na akagusa ngozi yake, akaihisi ngozi yake. Anasema fa idha huwa kajildu qanfudh, basi ngozi yake akaihisi kana kwamba ni sawa na ngozi ya karungu yeye. Kuna mnyama mmoja au kuna mdudu mmoja kima chake au ukubwa wake sawa sawa na panya vile au zaidi ya ukubwa wa panya, huwa mara nyingi sana anatembea usiku huyu kanfudh. Huyu kanfudh na ngozi yake inakuwa kama yenye miba miba. Achana na yule wanamuita Wanamuita sijui nani yule mwenye miba mirefu zaidi, lakini huyu ni kanfudh ambaye ngozi yake ina zile khushuna, viji nundu nundu ambavyo vinachoma, na anapoona hatari mnyama huyu huwa kawaida yake anajikunja na ficha uso wake, na unaweza ukampiga akawa na biringita kama kitenesi vile. Huyu anaitwa karungu yeye. Kwa wale watu wa mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Tabora, huyu mnyama ni maarufu. Kwa hiyo alivyoshika ile ngozi yake akahisi kama ngozi ya karungu yeye. Kwa hiyo Abu Dujana anaendelea kusimulia, anasema famarra farumia fi wajhi mithlu sharari nari, anasema baada tu kuwa nimegusa ile ngozi yake zikatoka cheche zikielekea katika uso wangu, cheche zenye kuwa na mfano wa cheche za moto, ambao moto uliowashwa, kisha ule moto ukaanza kutoa cheche, na yeye alipogusa ile ngozi yake akaona ni ngozi ambayo inatoa cheche, cheche kama cheche za moto unapokuwa ukiwaka. Faqala sallallahu alayhi wasallama, akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kumwambia Abu Dujana, akamwambia nini? Akasema amir daraka ya Aba Dujana, tengeneza nyumba yako ewe Aba Dujana. Amir daraka ya Aba Dujana, hiyo hao ni maamir, ni mashaitani wanaitwa amir, amir dar, maumaru wa ndani ya nyumba. Hao ni maumari wa ndani ya nyumba, mashaitani wanaokaa katika nyumba za watu, mashaitani wanaoshirikiana na wachawi, wachawi ambao elimu yao ya uchawi inatokana na mashaitani, kama jinsi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyoeleza katika kitabu chake kitukufu, anasema wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Watu wakaanza kujifunza chawi, chawi ambazo zilikuwa zikifundishwa na mashaitani, lakini mtume wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mtume Suleimani hakupata kujifundisha chawi katu, isipokuwa mashaitani ndiyo waliokuwa wakifundisha uchawi. Kwa hiyo shetani hili likaanza kuwa katika hali ya namna hiyo, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Simak ibn Kharsha o Abu Dujana, anamwambia Amir daraka ya Aba Dujana, itengeze nyumba yako ewe Aba Dujana. Hao ni maumari wa ndani ya nyumba wanaokuletea shida, wanaochanganyikana pia na wachawi kuleta shida katika nyumba yako. Kwa hivyo nyumba yako iweke katika hali iliyokuwa nzuri. Na wewe pia nipende kutumia fursa hii, itengeneze nyumba yako, ilinde nyumba yako, ifanyie tahsini nyumba yako, ili iweze kuepukana na majini wanaoishi katika nyumba yako, ambao wanaleta shari, mizozo, bughdha, chuki, ugomvi, migogoro ya aina mbalimbali, na hatimaye pia kuwasumbua hata watoto wanaoishi katika nyumba yako hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia itengeneze nyumba yako ewe Aba Dujana. Thumma talaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatafuta kitu kinachoitwa dawat wa qirtasa, akatafuta dawat, yani kidau cha wino, akatafuta kidau cha wino na akatafuta karatasi. Kisha alipoipata, wa amara Ali radhiallahu ta'ala anhu, kisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Ali, ewe Ali, an yaktuba, aandike maneno ambayo atakayoambiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wewe yachukue maneno haya, nenda kayatumie katika nyumba yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Utaona nyumba yako inaepukana na wachawi, nyumba yako inaepukana na mashetani, nyumba yako inaepukana na maruweruwe, nyumba yako inaepukana na milio ya ovyo ovyo, nyumba yako inaepukana na vitu vinavyotembea katika nyumba yako, nyumba yako itaepukana na mizozo, chuki, bughdha, migogoro na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanapatikana asili yake ni katika nyumba zetu tunazolaza miili yetu. Allah tabaraka wa taala ametueleza, waja'alna naumakum subata, tumejalia usingizi wenu kuwa ni starehe. Sasa ikiwa kama usingizi unakutana na mitihani ya aina mbalimbali, hapo starehe itakuwa hakuna. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata ile kidau cha wino, alipopata na karatasi, akamwambia Ali, ewe Ali, andika maneno haya nitakayokueleza kwa ajili ya kumsaidia ndugu yetu Abu Dujana, o Aba Dujana, o Simak ibn Kharsha.
Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaanza kuisema dua hii. Akisema dua hii, Ali anaendelea kuandika maneno haya. Embu na wewe sikilize maneno haya kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala, tutaenda kuona kheri na faida kubwa kabisa inayopatikana katika majumba yetu. Bwana Mtume akaanza kusema bismillahir rahmanir rahim, hadha kitabu min Muhammad Rasulullah sallallahu rabbul alamin ila man tariq دار من العمار والزوار إلا الطارق يطرق بالخير أما بعد فإن لنا ولكم في الحق الساعة فإن كنت عاشقا مولعا أو فاجرا مقتحما فهذا كتاب الله ينطق علينا وعليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون ورسلنا يكتبون ما تمكرون اتركوا صاحب كتابي هذا وانطلقوا إلى عبادة الأصنام وإلى من يزعم أن مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. حاميم لا ينصرون حاميم عين سين قاف تفرق أعداء الله وبلغت حجة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فسيكفكهم الله وهو السميع العليم. Maneno haya anayasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumwelezea sahaba wake mtukufu kabisa Ali ibn Abi Talib ayaandike maneno haya. Kisha maneno haya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anampa Aba Dujana, o Abu Dujana. Ama ndugu yangu, haya hiki ni kisa ambacho kilichoweza kutokea enzi hizo, karne zilizokwisha pita huko, tokea karne ya 7 Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakabidhiwa utume wake Allah tabaraka wa taala. Qala Abu Dujana, Abu Dujana anahadithia sasa, anasema fa akhadtu kitaba, nikachukua yale maneno ambayo aliandika Ali ibn Abi Talib, maneno ambayo aliyasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faadrajtuhu wa hamaltuhu ila dari waja'altuhu tahta ra'si fabitu lailati. Anasema nikaichukua ile karatasi ambayo imeandikwa maneno haya matukufu kutoka katika kinywa kitukufu cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nikachukua maneno yale nikahifadhi vizuri kabisa, nikaondoka nayo, nikaenda nayo mpaka katika nyumba yangu. Nilipofika ndani ya nyumba yangu nikaiweka chini ya mchego wangu au chini ya mto wangu ninapolala katika kitanda changu. Falamma ntabahtu illa fama ntabahtu illa minas sarakhi sarikhun yaqul, anasema nilipozinduka usingizini, niliposhtuka usingizini, nikasikia sarakhun, kelele nyingi sana zikipiga ndani ya nyumba yangu, zikipiga maneno haya, zikipiga ukelele mkubwa sana. Tena sarikhun yaqul, huyu mpiga kelele mwenyewe alikuwa akisema maneno haya, anasema ya Aba Dujana, ya Aba Dujana, ya Aba Dujana, ahraqtana bihadha alkalmati fabihaqqi sahibak illa ma rafa'ta anna hadha alkalmat oh hadhihi alkalmat. Anasema ewe Aba Dujana, ewe Aba Dujana, unatunguza ewe Aba Dujana, unatutia moto ewe Aba Dujana, tunapata shida katika nyumba yako tukiungua kwa moto. Ewe Aba Dujana, unaendelea kutuunguza kutokana na maneno haya kwa haki ya rafiki yako ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyokupa maneno haya na wewe ukaja nayo katika nyumba hii. Basi tuondoshee maneno haya ili tuweze kupata nafuu, ili tusiendelee kupata adhabu katika nyumba hii, ili tusiendelee kupata mateso katika nyumba hii. Haya maneno yanasemwa na mpiga makelele aliyekuwa akipiga ukelele mkubwa kabisa katika usiku ule, wakati Bwana Aba Dujana kahifadhi maneno aliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
Tena huyu mpiga makelele usiku huo akiendelea kupiga makelele ya kimaumivu, maumivu makubwa aliyokuwa akiyapata ndani ya usiku ule, kwa sababu ya michezo yake ambayo aliyokuwa akiendelea kuicheza katika nyumba ya Aba Dujana. Fala auda lana fi darika wala fi jiwarika wala fi mawdhi'in yakunu fihi hadhihi alkitab. Huyu mpiga makelele akaendelea kumwambia Aba Dujana kwamba utakapoitoa hayo maneno ambayo uliofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, fala auda lana fi darik, hatutaweza tena kurudi katika nyumba yako kwa adhabu ambayo tunaipata, kwa shida ambazo tunazozipata, hatutoweza tena kurudi katika nyumba yako ewe Aba Dujana. Wala fi jiwarika, wala hatutoweza kurejea tena kwenda kwa mtu ambaye ni jirani yako, ambaye jirani yako wewe, wakati huo wewe ukiwa na maneno haya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kazi yake inaendelea kufanyika mpaka kwa jirani wa huyu Aba Dujana, kwamba hata kwa jirani yako hatutoweza kusogelea nyumba yake huyo mtu ambaye yupo jirani yako, nyumba yake ipo jirani yako wewe Aba Dujana, hatutoweza kusogelea tena. Wala fi mawdhi'in yakunu fihi hadhi alkitab, wala hatutoweza kufika sehemu yoyote ile ambapo kitabu hiki kilichoandikwa na Ali ibn Abi Talib, kitabu maneno ambayo yanaandikwa na Ali ibn Abi Talib, maneno ambayo aliyopata kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Qala Abu Dujana, Abu Dujana akasema na yeye akajibu pale pale. Abu Dujana, faqultu wallahi la arfa'uhu hatta asta'dhina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Abu Dujana anaapa, anasema wallahi, wallahi nakuapieni maneno haya aliyonifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sitoyatoa katika nyumba yangu mpaka Bwana Mtume Muhammadi aweze kunielezea, aniidhini niweze kuyatoa maneno haya. Nimechoka ndugu zanguni, wallahi watu wanachoka, watu wanarogwa, watu wanateswa katika nyumba zao, watu wanafanyiwa madhila ya kila aina, wanafanyiwa mazonge ya kila aina, wanafanyiwa maruweruwe ya kila aina katika nyumba zao. Sasa Aba Dujana naye kachoka, akasema wallahi sintoyatoa maneno haya mpaka Bwana Mtume atakaponiruhusu. Na kama kuendelea kuungua, kama kuendelea kupata adhabu, mtaendelea kupata adhabu sana mpaka hapo Bwana Mtume atakaponiruhusu. Ndugu yangu, wewe ambaye na wewe unasumbuliwa katika nyumba yako, tiba nzuri ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua nzuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazihifadhi, katuletea ummati Muhammad tuweze kuzitumia. Hapo tutaweza kuepukana na matatizo yote ya kichawi, matatizo yote ya waangaji wanaopasua katika nyumba zetu na wanapasua katika kuta zetu na wanaingia ndani ya nyumba zetu, wanapasua katika kuta zetu za nyumba zetu na wanaingia katika vyumba vyetu na kutuletea shida za aina mbalimbali, mitihani ya aina mbalimbali, maradhi ya aina mbalimbali. Leo hii wapo watu ambao wanasumbuliwa na wachawi katika nyumba zao, wanafanywa wao ndio bajaji za kutembelea. Wapo watu ambao wanalala katika nyumba zao wakitafuta starehe ambayo Allah tabaraka wa taala kaieleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, badala yake wanafanywa kwa wao ndio bodaboda za kuwapeleka wachawi huko wanapotaka kwenda. Sasa Aba Dujana radhiallahu anhu anasema sintoitoa hii mpaka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aniruhusu kuweza kuitoa. Qala Abu Dujana, Abu Dujana anaendelea kusema falaqad talat ali lailati, talat alayya lailati, anasema falaqad talat alayya lailati bima sami'tu min anina aljinni wasarakhihim wa bukaihim. Anasema Aba Dujana, mimi nikaendelea kulala nikipiga usingizi wangu vizuri kabisa, najua mwanga wangu amekwisha kamatwa, najua shetani ananisumbua katika nyumba yangu amekwisha kamatwa na ataendelea kupiga kelele. Mimi sijalishi kelele zake tena, kwa sababu alikuwa akinisumbua kipindi mimi ndani ya nyumba yangu sina kinga ya aina yoyote. Kwa hivyo sasa amekwisha kamatwa, mchawi kesha nasa, mimi naendelea kuuchapa usingizi wangu vizuri.
Akasema naendelea kulala wangu usingizi wangu mzuri kutokana na yale ambayo nilikuwa nikisikia anina zile anina za wale mashayatini. Anina ni kama ile kusema yani mtu anayeugulia kwa maumivu makali anayoyapata. Akasema mimi nikaendelea kuuchapa usingizi, lakini pia nikaendelea kuuchapa usingizi vizuri kabisa bila wasiwasi, kutokana na kilio chao walichokuwa kilia, kutokana na maumivu makubwa anayoyapata, kwa sababu ya dua aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumfundisha Aba Dujana. Na wewe dua hii inakuhusu, itumie dua hii ili iweze kuondoshea shida na matatizo ya aina mbalimbali katika nyumba yako. Anasema hatta asbahtu faghadautu fasalaitu subh ma'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa akhbartuhu bima sami'tu min aljinni lailati. Anasema nikaamka asubuhi, nilipoamka asubuhi kulipopambazuka nikasali subuhi, kisha baada ya sala nikamweleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yote niliyosikia katika usiku wangu huu. Akamweleza, mimi nilisikia kadha wa kadha, nilisikia mitihani kadha wa kadha, nilisikia watu wakipiga makelele wakisema ewe unatuumiza, ewe Aba Dujana tunaumia, ewe Aba Dujana tunaungua. Yote hayo nikamwelezea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Aba Dujana anaendelea kumwelezea Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Anasema kwa hiyo yale yaliyotokea usiku ule nikawa nimemweleza Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Fama qultu lahum, anasema na mimi sikuweza kuambia chochote, bali nilikuwa naisemea tu nafsi yangu ya Bwana Mtume kwamba mimi sikuachieni mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakaponiruhusu niweze kuwaachieni. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aba Dujana, au jina lake lingine anaitwa Simaki ibn Kharsha, akamwambia ya Aba Dujana, ewe Aba Dujana, irfa'i anil qaum fawalladhi ba'athani bilhaqqi nabiyya innahum layajiduna alama al'adhab ila yaumi alqiyama. Ewe Aba Dujana, ewe Aba Dujana, yale maneno niliyokufundisha nenda kayatoe, nenda kayatoe, fanya haraka Aba Dujana, kwa sababu namuapa yule ambaye alinituma mimi kunipa utume, hao wataendelea kupata adhabu mpaka siku ya Kiyama, ikiwa kama yale maneno niliyokupa bado yakawa yapo ndani ya nyumba yako. Ndugu zanguni, haya ni maneno na ni kisa maalum ambacho kinaelezewa na Baihaqi ani Abi Dujana au Aba Simak ibn Kharsha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamruhusu Aba Dujana aende kuyatoa maneno ambayo aliyomfundisha, ili mashaitani wale, kama ni wachawi, kama ni majini, kama ni shida zozote zilizokuwa zikiendelea kuleta vurugu katika nyumba yake, zinamfanya Aba Dujana asilale. Anamwambia nenda kayatoe. Sasa tayari wakishapata adhabu, washapata kiboko yao, hawatorudi tena. Lakini mimi nakwambia, ukiyapata maneno haya yatumie vilivyo kabisa, wapate adhabu vilivyo. Wachawi wote, hata kama anakuja kuanga ndani ya nyumba yako, utamkuta asubuhi kanasa ndani ya nyumba yako. Ni maneno makali, ni maneno matukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na vitu vinavyotembea katika nyumba yako, unasumbuliwa usiku wa manane na makelele ya watu yakipiga kelele usingizi, yani katika nyumba yako. Wewe ambaye katika nyumba yako unasikia sarira na surahu za aina mbalimbali. Wewe ambaye ukilala usingizini unasikia vilio vya aina mbalimbali. Wewe ambaye ndani ya nyumba yako kuna misukule ambayo inasumbua katika nyumba yako, haijalishi ni nyumba yako, haijalishi umepanga katika chumba, chukua dua hii, na wallahi tallahi billahi, kama kuna misukule utaiona ayana mursaha, kwa macho aina al-yaqin. Lakini pia yatanasa mashaitani hayo, yatanasa machawi hayo, wawangaji wote watanasa, na utasikia kelele zao zikisema, ewe Abdallah kama unaitwa Abdallah, ewe Juma kama unaitwa Juma, ewe Petro kama utaambiwa ya, tunaumia, tunaungua, tusamehe. Ndugu yangu, nimekufikishia kisa hiki, naamini utachukua hatua inayostahiki. Mimi nikuage kwa wakati huu na nikupe fursa ili kuyaendea mazuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweze kuishi salama, Sisi na wake zetu, sisi na watoto wetu, sisi na baba zetu, sisi na mama zetu, sisi na jamaa zetu na rafiki zetu, katika majumba yetu, kwa usingizi uliokuwa mzuri, usingizi mnono, ule usingizi ambao Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyosema, waja'alna naumakum subata, tumejalia usingizi wenu kuwa ni starehe iliyokuwa nzuri. Inshallah, ni mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleimani, nipende kukuaga. Waweza pia tukawasiliana mimi na wewe moja kwa moja kwa kunipigia simu kulingana na matatizo yaliyopo katika nyumba yako. Unaweza kunipigia kwa namba ya 0685 49 63 36. Au pia waweza kunipigia kwa namba ya 0765 89 30 20. Au pia waweza kunipigia kwa namba ya 0776 969998. Na kwa wale wenye kutumia simu ya mparato, simu kubwa zile, waweza kuniona kwenye WhatsApp na tukaweza kuongea katika WhatsApp. Usihuzunike wala usisononeke, tatizo hili linaenda kuisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahi tallahi nakwambia tatizo hili linaenda kuisha katika nyumba yako na unabakia salama kabisa. Nitafute kwenye WhatsApp kwa namba ya 0758 67 85 52 au kwa namba ya 0713 43 98 91. Kwenye WhatsApp tutaongea, tutatumiana message, tutatumiana audio au kuongea moja kwa moja kwa video. Nikuage niseme wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.